Hii maneno ni ngumu, lakini itabidi tucheke tu kidogo. Maanake unajua usipocheka na ukicheka pia unaongeza siku. Huwezi kasirika tu wewe unakasirika the whole day. Unajua kuna vitu mingi sana zinanifurahisha. Sometimes you just force us to laugh where it is not necessary. Why do you think I'm laughing? Unajua maneno zinazidi kuchemuka kwa sababu sasa kuna kitu sielewi hapa. Mbona Mark anataka Dave apeleke court? Kwani alichukua pesa kwa Dave? He didn't take money from Dave. He took money from the Illuminati agent. So, my fans, mimi nimechanganyikiwa. I'm confused, nimechanganyikiwa. I don't know what to do. I don't know what to say about this. I don't know how to narrate this issue. Can you people please, mwenye anaangalia hizi video kwa makini, nieleze who is saying the truth? Who is saying the truth? Who is saying the truth? Mimi haki ya Mungu, mimi nasema leo, mimi nasema tena narudia. Unajua yule jamaa anajiita Master adanganyi. Let me tell you the reality. Hadanganyi, anasema ukweli. Anasema I cannot support devil, but hapa tunaongea ukweli. Yaani tunasema ile ukweli ya mambo. Yule jamaa hadanganyi. Yule jamaa sio mwende wazimu. Yule jamaa hata hana shida na Dave. Mwenye ako shida na Dave, unajua mwenye ako shida na Dave? Unajua mimi nilikuwa Fred hata singepeleka. Ubaya ya sina Dave ni moja tu. Achukui vitu serious. Tena I don't follow instructions. Hiyo ndio baya yake. Lakini David ni vizuri tu. Dave hafai hata ku make a step. Dave alikuwa anafaa yeye pale venye alienda, alikuwa anafaa aende tu pale report, this guy came to my studio because this and this, and I finally called police. Full stop. Sijui uliendaje hadi wewe pia ukashikwa. What went wrong? What's wrong with you? Watu wamekuvamia kwa studio yako, unaenda tu pale una explain, mimi kuna jambo ilikuwa inaendelea, hawa wajamaa, mimi nilikuwa na officer Mark na tulikuwa tunafanya uchunguzi, tukafanya uchunguzi hadi tukapata hawa wako na makosa, hadi everybody I handed the case to the same Mark, na Mark finally arrested these people. So this guy is coming to my studio because amekuja kwa studio yangu kwa sababu amesema hapo ndio maneno ilianzwa wakati alishikwa, ililetwa kwa studio yangu, ndio akaletwa huku police station, eh? So unasema tu pale mimi amekuja kwa studio yangu, ana demand Mark anataka kunipiga. Simple. Simple. Umereport. Simple. Hakuna useme oh, mimi ni yo, sijui mambo ni yo. Fred, don't complicate things. Please help them. Don't add problem to your problem. Ukipata mahali kuna shida, tafuta njia ya kutatua hii shida. Usiongeze shida. Imeshafanyika, lakini try to solve this matter. I don't want Dave, sitaki Dave akae ndani. Mimi naomba tu. Sasa I fail to understand why Mark huku kwa show anasema haja resign. Huku kwa Fred anasema alienda hadi akaconfirm ameresign. Ile siku Mark akapigia marafiki wake wawili akasema aliresign. Mark anasema huku haja resign. Who is saying the truth? Who is saying the truth? Fans, help me. Oh. I'm tired. Who is saying the reality here? We need to know. It is Master. It is Mark. It is Fredin and his colleagues. Please let me know once you are ready. Mimi anasema ile kweli ambayo najua kulingana na venye na watch. Mimi najua Master anasema ukweli, Fred pia anasema ukweli, Mark is lying. Wewe pia utaniambia yako na prove me wrong with your answer. Mimi I'm proving you wrong with my answer. Number one, why am I saying Master is anasema ukweli?
Mimi mimi nasema kitu ninafafanua, naeleza, na narrate. Please subscribe this YouTube channel if you are not yet subscribe. Mungu ungie tu kwa roho yako, then subscribe me. Please subscribe. Also subscribe to Simeon kule. Unajua kule kwa Simeon, kule kwa Simeon FBI TV. Go and subscribe. Mama Sifuna iko mingi huko. So let me tell you the reality, the reason why Master anasema ukweli. Master anasema ukweli kwa sababu huyu jamaa hata kama ni Illuminati agent, sio mwenda wazimu. Kwanza yeye ilifikia wapi hadi aka, unajua ukishikwa na mtu kwa police station na umepelekwa, mimi nimekuja nimekushika. Si lazima unione, lakini naweza tuma watu wakushike. Tuseme mimi nimekushika, si ndio? Nimekupeleka cell. Alafu unadai ni unilipe ili nikuache. Si umenilipa? Umenilipa. Na sijakufanyia kitu ambayo unafaa nifanye. Unilipe alafu utoke, si ndio? Ulikuwa unanilipa ukadhani utatoka, lakini haukutoka. Na maybe nilikushika na hukunipea lolote. Nikakuacha huko, mimi nimeenda. Hautanijua, hata hutashughulika na mimi kama hukunilipa. Hautanishughulika na mimi kama haungenilipa. Let me tell you. Si kama unanielewa, nasema hivi, mimi nimeenda nimeshika mtu. Na bahati nyingine aka huyu jamaa nimemshika akasema, ah, mimi nitoe bwana, nitakupea pesa. Nitoe. Eh? Umenipea. Alafu sijakufanyia ile kitu ilikuwa na stahili. Hiyo mimi nitabaki kwa roho yako na zile majina na ile pesa yako ulituma, utaona uchungu kwa kwamba ile pesa yako haijafanya kazi. Ya tuseme nimekushika, nimekupeleka huko, nimeand kesi yako kwa ofisa mwingine na hujanipea lolote, hautanikumbuka. Huwezi nikumbuka juu mimi nimekushika tu, hujanilipa nili nikuache, hautanikumbuka. Wewe ukitoka tu utaenda na upotee, utakuja tena kunitafuta nini na hukunilipa. Eh? Sasa yule Mark amelipwa. Ndio maana huyu Max Master anafikiria mambo yake, ndiye akakuja ile pesa ya 5 million inamuuma, akuja tafute. Mbona ile pesa inaenda tu free without helping me? That's why ile wakati Ndolo pia alilipa Fred pesa. Alisema alilipa Fred, I don't know Tom. Alafu hakusaidiwa. Ndio unaona Fred alikuja tena anapiga Dave, akamwambia Dave, kwa nini wewe unafuatilia Ndolo? Sasa Fred alicheza tu kama yeye. Alidefend tu kama yeye. Lakini ya Mark ni open. Alilipwa. So that's number one reason which prove that. Which prove you that Master anasema ukweli. Number two, the reason why Master anasema ukweli. Eh? Number two, the reason why Master anasema ukweli. Yeye alijuaje Mark ameresign? Ni kama alisikia kwa Mark akasema. Manake walikuwa hadi na numbers. How can you take a criminal's number? Doing what? How can you chat with a criminal? Why? And you're officer. Why do you chat with a criminal? That's number two reason which proves that huyu jamaa alikula pesa. Master anasema, ni prove that Master anasema kweli. Now, let me tell you the reason why DCI Fred anasema kweli. DCI Fred amesema vizuri. Ile siku hakuwa na miniamini, manake yeye alikuwa anaenda na ile kitu alipewa, akaenda akaconfirm vizuri. Sasa kiswali ambayo nilikuwa nataka ni ask DCI Fred, sasa kutoka tangu kuwe police ndio jana ndio ulijua officer zipewa 3 months leave? That's a question mwenye ataona hiyo video send tumie Mark anijibu. Okay, Mark nijibu hapo. Wewe Mark, Fred nijibu hapo. We Mark alikwambia ko leave 3 months. Mbona hukumuuliza hiyo 3 months ni ya kwenu ama ni ya wapi? Manake unless you are self employed ndio unaweza pewa 3 months leave. Sasa yeye ungemuuliza kwani hiyo 3 months ilikuwa ya kwenu? Wewe hiyo kazi ni ya tu kwenu. Unakaa 3 months off. Okay. Baada ya hapo Freddy akahakikisha, even though sikuwa, alihakikisha Akaenda hadi police station kuconfirm ya kwamba huyu jamaa aliresign kweli, na akapata ni hivyo, aliresign. Let's come to Mark. Kama nataka nikwambie Mark anadanganya. Najua atasema maneno yote yale yote anafikiria atasema for defending himself. Wakati lakini mwishowe ukweli itajulikana. Mambo ya court wachana nayo, huko watu wana twist maneno. Huwezi jua hata huko alisalipa court. Devu unapeleka kwa Devu amefanya nini? Okay. Umesema au kupewa pesa. Right. Au kupea pesa. Hukupea pesa. Whose number was chatting with the master? Whose number? Nijibu hapo. Nijibu please. Number 2. Number 2. Number 2. Kwani hata kama watu wanafanana jina hadi namba zifananangi. Unless niwacha kutumia line ichukuliwe ipewe mtu mwingine. Jini nimesema, ay, mbona huwe na anakupigana namba ambayo ilishanipigia kitambo. Maybe niwacha line yangu situmii for 3 months. Ikachukuliwa na mimi hiyo namba nilisha kutumia, umesave hadi jina langu. Itachukuliwa tena ipewe mtu mwingine tena akupigie the same same number. Mark alikuwa na simu namba yake ya simu. Hiyo namba imekujaje hadi imechat na yule jamaa, yule criminal? Unajua watu si wajinga. Watu si wajinga. Unajua defending someone is good, lakini defend with a reason. Kuna vitu zingine hata mtu akikwambia, hata kama you are a fool kiasi gani, huwezi understand na hutakubaliana nayo. Wengine wajui kudanganya sana. Unadanganya na mwishowe unajifunga mwenyewe. Kuna vitu vingine huwezi hepa. Say yes, say yes to set you free. Hata mimi nashangaa. Okay, Mungu amejua. God knows. Lakini mimi nataka wewe pia unifafanulie nani anasema ukweli ya kati ya watu. Kwa sababu mimi najua ule master anasema ukweli. I will not defend him, lakini anasema ukweli. I'm not defending ile pesa yake hairudi. Hiyo imeenda. Lakini mimi nasema ile ukweli kwa roho yangu na venye naona hii kesi inaenda. Otherwise, just continue subscribing. Thank you, my good fans. May God bless you for watching this YouTube channel. Bye bye.